Hii ni video iliyovuja kutokea Canada. Kuna Diamond Platnumz alikuwa akifanya tukio hapa, ni yeye na mrembo mmoja hivi huko Canada. Huu ni wakati ambao Diamond Platnumz alikuwa kwenye gari na akaonekana kuvutiwa na mrembo mmoja hivi ambaye alikuwa chini ya gari. Kilichoendelea, hii ndio story ambayo tupo nayo mpaka sasa hivi. Labda unatamani kufahamu ni nani ambaye alikuwa anachukua video hii. Nafikiri kwa akili yangu ya kawaida Diamond Platnumz hakuwa na lengo la kuiposti hii video. Ni tukio ambalo limetokea bahati mbaya wakati anashare matukio yake mengine, basi hii sauti ikawa imesikika kwa bahati mbaya, mimi niseme hivyo. Hapa nimeona watu wengi pia mnatoa pole kwa sababu wengine mnasema pia kwamba hiki kinachotokea huku ni kama lile tukio lililotokea wakati Diamond Platnumz ameenda nchini Marekani baada ya kuonekana kuna video akikiss na mrembo mmoja hivi, tukio ambalo lilipelekea pia yeye na Zuchu kuleta ugomvi huku Tanzania. Na hii ndio time ambayo Diamond Platnumz wakati yuko zake huko kwa Marekani aliandika kwenye Instagram yake account kwamba hatimaye yeye na Zuchu wamebaki kama mtu na kaka yake baada ya kugombana. Huyu jamaa ni kama hali yake si shwari kabisa pale ambapo anakutana na watoto wa kike mbele yake. Nitakujuza vizuri tu ile tukio lilivyokaa, lakini pia nakumbuka DC wa Instagram, huyu ni Mwijaku, yeye alisema Diamond Platnumz muagize na hela atafikisha. Yaani ukitaka kumtuma mtume tu, mwambie Platnumz nipelekee pesa nyumbani itafika, ila usijichanganye ukamwambia eti bro naomba nipelekee huyu mke wangu nyumbani, yani msindikize. Fanya kama unamsindikiza hivi, I say wanakuambia hatoboi. Ni jamaa ambaye yeye na mabinti ni dam dam. Bana, kama unaikumbuka ingoma basi inamuhusu Diamond Platnumz. Yeye na mabinti ni dam dam kabisa. Kutokea Canada kuna video ambayo ina trend pia nyingine ukiachana na hii ambayo imevujishwa fulani hivi. Kuna video ambayo imepostiwa kwa makusudi tu, hiyo ilikuwa ni kwenye show ya Diamond Platnumz. Yupo na warembo kibao kwenye stage. Sasa watu wengi wanasema Diamond Platnumz akitoka mtupu huku, labda sio huyu tunayemjua. Kuna baby ukiwa naye bana unahitaji kuwa na roho ngumu sana bana, ni kwa sababu watu hawamwamini kabisa. Just imagine imefika sehemu bana, Diamond Platnumz hata akisalimiana na mama yako mzazi watu hawaamini. Kuna siku nilisema mimi ataposti picha huko na Bi Khadija Omar Kopa sehemu amekaa tu hivi, watu watamvunjia heshima, maana da we Simba noma sana na nusu bana. Kwenye hii video Diamond Platnumz bana alikuwa akichungulia kwenye dirisha, lakini ilikuwa ni kwenye moment za kurekodi mashabiki zake vile ambavyo wanamfurahia. Sasa kuna hii piece moja hapa. Hii piece bana ni nyeupe fulani hivi, of course pia ni piece kali sana bana. Zuchu anahitaji kuwa na roho ngumu sana, watu wanasema roho nzito bana. Diamond Platnumz bana ameonekana kuvutiwa sana na huyu mtoto kwa sababu of course ni mtoto mrembo, amependeza. Yeye pia alikuwa anafuatilia huu msafara wa Diamond Platnumz. Sasa bwana Simba kama umjuavyo kajikuta anaropoka tu akimsifia huyu mtoto wa kike, lakini pia kama alikuwa anaongea na mdau hivi akimtuma ahakikishe anafanikisha jambo hili la kumpata huyu mtoto. Unajua zile makuadi kama nawaona vile hapa amekosekana Baba Levo tu. Hili jambo lilikuwa jepesi sana mbona. Jamani we Baba Levo wapi tena? Baba Levo bana angekuwepo hili jambo lilikuwa na dakika mbili ili. Sasa huyu Lasi kuna jamaa kama Rasta mbele hivi ukimtazama huyu jamaa ndio jamaa ambaye alikuwa akiitwa kama alikuwa anamuelekeza hivi Diamond Platnumz kwamba hakikishe huo mchezo mbele hapo unamalizika salama, yani hakikishe kama ni namba inapatikana ama kama ni maelekezo basi yanafika kwa mrembo kwamba oya Simba Chibdi ana vitu vyake bana. Unakumbuka Diamond Platnumz pia unaambiwa huko Mwanza kuna time alikwenda kufanya show akaacha mayai yake huko bana, akaacha mbegu zake. Huyu jamaa sio kinyonge. Tulijuzwa hivyo kwamba Platnumz ana mtoto Mwanza kule kwa kina Ngosha the Swagger Don, kwa kina Fid Q, kwa kina Young Kilam Sodoki, kwa kina Baraka Da Prince. Eti jamaa wakati ameenda kuperform kule bana, yeye aliachaga mtoto huko. Mama Dangote pia anamfahamu huyo mwanamke ambaye amezaa naye, though anasema amewahi kuomba mtoto. Mwanamke anasema hapana, itanivunjia ndoa kwa sababu baba tombombo. Yeye anaamini kama huyu mtoto ni wa kwake. Sema wanaume tunapigwa sana jamani. Da.
We DNA hii da, siku hizi bana hata DNA haiaminiki. Kama Diamond Platnumz alipiga DNA alafu akagoma, sema wewe tukarudie Hamisa bana, mimi siamini, wewe umenichezesha bado. Asante sana. Na huyo ni Diamond Platnumz bro, ni Simba akiwa zake mawindoni. Hem, tusubiri kama atakula nyama. Huyu jamaa chira kuvujisha matukio bana. Kutokea Canada, hili ni Hot Chamber, mimi Samba.